Kwa jina naitwa Hussein Abdallah Bishe.
Ndio.
Ni mdau mkubwa wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Sasa tuambie umeumia kiasi gani bwana mdogo huyu kuingia mitini?
Kwanza uelewe kitu kimoja. Kauli mbiu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba Yanga ni kubwa kuliko mtu yeyote.
Ndio.
Yaani manake mimi na wewe pia ni wadogo kwa mbele ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Carlinhos alipokelewa, ni sasa kwamba mimi leo nishaoa lakini nikishakuja kumwacha mke wangu Benbati hakuna. Kwa hiyo kule kwamba tulienda kumpokea kwa sherehe na leo ameondoka mwenyewe kavunja mkataba, haina budi tumemruhusu. Kwamba utambue Yanga ni kubwa kuliko klabu yoyote. Hiyo Simba Sports yenyewe ni ndogo, manake sisi ni kama wazee wao. Kwa hiyo manake yeye ameondoka hatuathiriki chochote. Na kabla ya Carlinhos kulikuwa na watu nyuma walikuja. Kulikuwa na mtu mmoja kuitwa Mandieta pale, sidhani kama unamjua, Waziri Maazi. Leo amestaafu yuko pale. Carlinhos amekuja, ametuletea huduma pale alipofanya tunashukuru. Au sio? Amevunja mkataba, tunamruhusu aondoke kilo safi. Lakini myself kwamba sijaumia. Najua kwamba watu wapo na watatelemka.
Yanga wanaumia.
Watu wa Yanga hawaumii. Naomba unielewe hilo. Sisi ni wajanja wa kwa nyoka, ukawe unalitambua hilo. Yaani ukawe unajua kwamba sisi ni wajanja wa kwa nyoka, hatujaathirika. Carlinhos alipotuletea huduma manake tumeshukuru. Na pale alipofikisha nafasi ya pili pia tumeshukuru uwepo wake na uondokaji wake, kwamba mimi binafsi sijaumia. Kabla ya yeye Carlinhos kulikuwa na watu nyuma wametuletea manufaa makubwa sana.
Sawa, tubakia hapo hapo. Kabla ya yeye Carlinhos kulikuwa na watu nyuma.
Ya.
Lakini hapo hapo. Brother, mbona umepiga Kaizer Chiefs na wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi damu damu.
Inahusiana na nini hiyo?
Hii Kaizer Chiefs nilipiga kwa sababu sisi tunaenda kuwapokea wale walikuwa na jambo lao kwa Mkapa.
Lakini jambo likabadilika likawa jambo.
Limekuwa jambo zuri kwa sababu wao ndio wamefanikiwa zaidi, au mnaona kimataifa wamebaki.
Inasemekana mmeshindwa kumlipa Carlinhos, mmeshindwa kumpa posho zake Carlinhos, mnamlisha chakula cha ovyo ovyo tu akaona ovyo ovyo ovyo, akaondoka. Unasemaje, si aibu hii?
Hakuna aibu yoyote kwa sababu Carlinhos na Yanga, Yanga ni kubwa kuliko Carlinhos. Carlinhos amekuja Yanga kuja kufanya kazi Yanga. Amekuja kufanya kazi Yanga, ameona matokeo mwisho wa picha anaanza kukaa nje. Carlinhos kiwango kikishuka mchezaji yoyote lazima akae nje. Kwa alijua mapema kitachofuata. Kitachofuata zaidi ligi ikiisha watakuja watu kushinda yeye Carlinhos. Akaona bora ingengue aondoke zake. Kwa sisi tunaona kawaida kwa mchezaji kaisha kiwango na akaondoka. Ameamua mwenyewe, amejitambua vizuri sana Carlinhos.
Maneno propaganda hizo bwana wewe, bwana wewe. Carlinhos, Carlinhos.
Kajitambua vizuri, amekuja amehudumia, ameona kiwango kinazidi kushuka. Ndo anasingizia mara vyakula, mara tunalala wawili, kawaida tu kwenye mpira. Kawaida.
Mtamlazaja wawili bwana, na walaza wawili kwenye kitanda kimoja bwana wewe. Wewe bwana wewe. Mpira gani huo?
Hata wanajeshi wanaenda polini wanakuwa wengi. Yanga ni kama unavyoona wanajeshi tu. Wakienda popote wanaweka kambi, maisha yanaendelea. Sasa hata kalale peke yake vipi?
Bwana kweli mchezaji mnalaza wawili. Wewe bwana. Na yule wewe bwana.
Sijakuelewa swali lako.
Huyu bwana anasema mmewalaza wawili.
Sio maneno yake anaongea yeye.
Yaani
Hakuna anaongea Carlinhos.
Anaongea yeye, lakini sisi hatuna uhakika yenu anaongea kwa sababu anapolala sisi hatupajui.
Na hili pia Tole Saint yule kocha wenu yule aliyowapa kombe la Kagame alisema Yanga kubwa, kwa nini wachezaji wanalala kama wako bwenini wawili wawili? Alilipinga mkamfukuza. Inaonekana nyinyi ndio bwana. Mnasemaje na yule Saint yule?
naamini utangazaji wako una uweledi mkubwa. Kwa hiyo sio kwamba usizungumze kitu ambacho kumtoa mtu kwenye njia. Dar es Salaam Yanga Afrika maana yake unapozungumza kwamba Tom Saintfiet maana yake hata wewe pia umesikia huko. Na of course itakuwa labda unatumwa na upande mwingine. Kwa hiyo maana yake si kama Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba tunajitosheleza. Tuna uwezo, yani tuna kila kitu. Ushanifahamu eh? Tuna kila kitu na tuna kila sababu ya mchezaji kulala kitanda peke yake. Sio kwamba yeye kama Carlinhos akazungumza si okay. Hatuwezi tukakaa tukamdauti yeye kama yeye. Isipokuwa issue kubwa kama alivyokushazungumza ndugu yangu, alifika alikuwa na kiwango kikubwa. Next msimu anajua ikishafika hapa kwamba kuna watu wanakuja, sitokuwa na nafasi.
Anajua kinachofuata ni nini.
Kwa sio kwamba lazima ataondoka, atatafuta sehemu ya kuingilia.
Bwana wewe usimesema bwana kachoka kulala kitanda kimoja.
Hakuna, yani anasingizia kwa sababu anajua kinachofuata. Kuna watu wanakuja, mzee mwenzangu sio kitoto.
Alafu nasikia mlikuwa mnamlaza na Deus Kaseke, sasa unaona mtu mwenyewe yule. Bwana wewe.
Hakuna, hamna kitu kama hicho. Yeye anaongea, ila kuna watu wanakuja ameshajua atakosa namba, atakuja kuwa, yani kiwango chake kimeshashuka. Anajua kinachofuata.
Okay. Mnautuliza vipi upepo kwa wananchi? Maana wananchi sasa hivi hawana ile wala ile, hawajui nini wafanye, wako kama digidigi hivi. Nyinyi mnawatulizaje hawa watu?
Wananchi sisi tunaomba watulie kwa sababu ni upepo wa kupita. Hata Morrison alikuja, tulimpokea, tukacheza naye, tukaishi naye. Mwisho wa picha wakamlagai majirani wamemchukua. Sisi tushamzoea, tunamuona mchezaji wa kawaida. Yaani si Morrison tunamuona kama hata Msuva mfikii.
Wewe bwana, lile goli alopiga juzi lile bwana Morrison lile, kama Edinson Cavani lile, mnasema kawaida.
Morrison hata Msuva mfikii. Magoli yale hata Msuva kashafunga. Kama una kumbukumbu alikuja mtu anaitwa Jaja.
Alifunga goli lile la Jaja alofunga na lile lepi zuri.
Na Azamu ile, na Azamu.
Yeah, lepi goli zuri.
Bwana wewe Morrison, bwana wewe.
Hakuna wewe kitu kama hicho. Angalia goli la Jaja. Wewe kama ni play wewe katika playlist. Angalia goli la Jaja, angalia goli la Morrison. Morrison kama angalia kipa akasogea mbele. Jaja kipa kwa hapo hapo lakini kachopu. Achana na hivyo vitu. Yanga kubwa kuliko Morrison, Yanga kubwa kuliko Carlinhos.